Niko na hela hapa, nataka nigawe 500,000 kwa kila mmoja ambaye atanijibu swali langu. Na kabla sijauliza swali, nataka nikupe kodi. Saa 6 kamili ya leo ni siku ya kuzaliwa ya mimi, yani mimi ndo nazaliwa. Lakini kuna msanii ambaye atatakiwa kusainiwa Chief Luti Music, anatambulishwa video yake YouTube kwenye YouTube ya Chief Luti Music, video yake inapostiwa leo. Kwa hiyo ingia YouTube, kaandike Chief Luti Music, alafu ka subscribe, weka notification on, kwa sababu msanii wa kwanza ndio anatambulishwa hapo. Na hapa kodi, kama mnanifuatilia vizuri, msanii ambaye anasainiwa leo, ambaye anatambulishwa leo, alipewa challenge. Nilitoa challenge mtandaoni, nilitoa challenge kwamba mtu yote atakayeweza kupita na beat. Kuna msanii ambaye nilikuwa beat yake nilitoa, nikasema yoyote atakayeweza kupita na hili beat nitampa nafasi ya kufanya collaboration, yani atafanya remix. Lakini ile remix ilishindikana kwa sababu nilikuwa mbali. Lakini alifanya, alinionyesha uwezo mzuri. Sasa kama unakumbuka wasanii ambao niliwatagi kipindi kile walipofanya challenge, basi ndio mmoja kati yao anaenda kusainiwa. Ujumbe, kama umepata nafasi ya kuonyesha uwezo wako, kama ni mwigizaji, kama unaimba, kama una kipaji chochote, ukipata nafasi ya kuonyesha uwezo wako, onyesha uwezo kama hutafanya tena. Ukipata nafasi ya kufanya kitu, fanya kama hutafanya tena, kwa sababu huyu ambaye namchukua leo, maisha yake nabadilisha leo, ni mtu ambaye alifanya kama hatafanya tena. Si mmeelewa? Mmenielewa sijui? Alifanya kama hatafanya tena. Kwa hiyo hata wewe kama umepata nafasi ya kufanya kitu, kuonyesha kitu, kuonyesha uwezo, onyesha kama hauta. Watu wengi huwa wanapata nafasi ya kuonyesha uwezo wao, lakini hawaonyeshi uwezo wao to the maximum. Ngoja niwaambie kitu. Nilitoa challenge, nikawaambia watu fanyeni challenge ya nyimbo hii. Yoyote atakayefanya nitampa collaboration, atafanya remix ya hiyo nyimbo, watu ataenda kuonekana kwa watu. Watu wengi walifanya, lakini kuna mmoja ambaye nilipenda alivyofanya, lakini pia nilimuona ni msikivu, mstaarabu, dogo ana heshima, alafu ana ndoto kubwa, anatamani kuwa mkubwa. Nikasema mimi mtu yoyote nikimshika mkono na nikasema unaenda, unaenda. Sasa kwenye comment, kama unakumbuka vijana waliofanya challenge ya nyimbo ya Chakacha, ndio mmoja kati yao anasainiwa na Chief Luti Music, kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo ukiona kuna nafasi ya kufanya au kuonyesha kitu, na wewe umepata nafasi ya kuonyesha uwezo wako, onyesha uwezo wako to the maximum, kwa sababu hujui ni nani anaangalia. Huyu dogo aliyefanyaga hii challenge, sijui kama atakuwa anajua, sijui kama alikuwa anajua kama kuna siku atakuja kufanyiwa hivi kama ambavyo amefanyiwa sasa hivi. Si tumeelewana? Haya, ingia kwenye comment niandikie unahisi ni msanii yupi aliyefanya challenge vizuri ambaye unahisi anatakiwa kusainiwa na Chief Luti Music. Nikutakie siku njema. Saa 6 kamili nitakuja kuangalia meseji zenu na nitatuma 500,000 kwa kila mtu ambaye atakuwa amejibu perfect.